Kwa hivyo dalili nyingine ambayo utaiangalia ili ujue huyu mtu roho yake imenyofolewa ndani yake na ikakuwa replaced na spirit nyingine ya mizimu, spirit nyingine ya joka, ya jini ndio inaishi ndani yake. Nimesema ni pale ambapo huyu mtu atakuwa na tabia ya kula chakula kingi ama kunywa maji mengi, lakini unaona kwamba tumbo haina tofauti. Ina maana kwamba huyu mtu sio yeye anakunywa. Mi nimewahi kutembelea ama nimelelewa kwenye familia ambayo kulikuwa na mizimu na kuna zile traditional dance zilikuwa zinafanyika wakati wa usiku, zinaitwa singeli, na wakati ule walikuwa wanapiga zile singeli, ulikuwa unaona kwamba wanatengeneza moto pale pembeni, kamoto fulani ambako kwa sababu ni usiku, mtu akisikia baridi anaweza akaenda akaotaota moto akarudi tena kwenye zile densi tena. Sasa watu wa zamani wakipagawa na yale maspirit ya mizimu, yale maspirit ambao walikuwa wanatoa ibada kwa hizo maspirit, ulikuwa unashangaa kwamba mtu anaweza akachukua mtungi mzima wa maji akanywa maji, lakini ile tumbo haina tofauti kabisa. Akitoka pale unashangaa anaenda anatembea juu ya mkaa wa moto hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama kabla haja kunywa yale maji pia anatembea juu ya mkaa, na akitembea juu ya mkaa na achomeki kabisa, anaenda anakunywa maji. Unaona sasa, kumbe ile jini ama ile pepo ama ule mzimu ndio ulikuwa unakunywa yale maji ili ukapate kujiosha kutokana na ile joto ama ule moto ambao yule mtu amekanyanga juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio hivyo tu, sio kwenye traditional dance, huwa inatokea hata kwenye ukawaida kwamba huyu mtu anakuwa yeye ni Freemason ama anakuwa yeye ni Illuminati ama anakuwa ni mkubwa wa mizimu. Sasa nyumba fulani wanaomba kabisa wakiwa wanaachia makombola na moto wa Roho Mtakatifu kwenye yule mtu ama kwenye madhabahu ya yule mtu. Kile ambacho yule mtu anafanyanga ama watu wengi wanafanyanga wale, wanashangaa kwamba wataitisha maji, asema kwamba nipee maji. Anakunywa wale maji lakini tumbo haina tofauti. Kumbe lile jini ndio limechomwa na ule moto wa Roho Mtakatifu, na ile jini nataka sasa lipate afueni kutokana na ule moto wa kuzimu. Sijui kama naeleweka. Kwa hivyo dalili mojawapo ya kuonyesha kwamba huyu mtu sio yeye anaishi ndani yake, bali ni mzimu, ni jini, ni joka linaishi ndani yake. Ni pale ambapo utaona huyu mtu anakunywa maji mengi, lakini hakuna tofauti inatokea pale, tumbo inabakia pale pale. Ina maana anayekunywa sio yeye, bali ni jini ambao liko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Dalili nyingine lakini kabla sijamalizana na hiyo, kuna watu wengine ambao kiuhalisia wapendi chakula cha namna fulani. Unaona kwamba huyu mtu hapendi kunywa damu ya kuku, lakini akipagawa na yale mashetani anasema kateni kuku. Ikikatwa ile shingo, anachukua ile damu ya yule kuku, anakunywa ile damu kabisa. Akikunywa ile damu, ndio unaona sasa anakuja katika uhalisia wa mwanadamu kabisa. Akiwa kwenye hali ya mwanadamu, ukimwambia tunataka tukupee damu ya kuku ukunywe, hawezi kukumbali, kwa sababu sasa ile pepo ndio ilikuwa imempaga, ilikuwa imemreplace, ndio ilikuwa ndani yake na ndio ilikuwa inaitisha ile damu. Sijui kama unaelewa. Najua kuna watu wengi watanielewa kwa sababu kwenye familia za watu wengi wakati ule kuna mtu anakuanga na mizimu ama mtu anapagangwa na mashetani. Kuna wengine wanaitishanga chakula cha namna fulani. Niliuliza familia nyingine wakaniambia kwamba huyu akipagawa na pepo lazima anaitisha mchele, na ukimpea mchele na soda anatulia, mambo yanaenda sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo inamaanisha wanalisha jini, wanambebeleza ndio amtoke yule mtu na kukuwe na afueni, kukuwe na amani. Sasa hiyo ni dalili ya nadhani ilikuwa ni ya tatu. Dalili nyingine ya kuonyesha kwamba huyu mtu amechukuliwa msukule ama roho yake imenyofolewa ndani ya mwili ni pale ambapo utaona mtu anatoa sauti ama kuwa na tabia ya jinsia tofauti na jinsia yake. Nadhani umewahi kuona kijana ambaye anatembea na anaongea kama msichana, ama msichana ambaye anaongea lakini hata mavazi yake vile anavaa kama kijana na ni msichana. Wale mara nyingi sio wao wanapendanga kufanya mambo kama yale, lakini ile spirit wife na husband hazo inakuanga ni kwa wale ambao ni gay, wale ambao wamejihusisha na mambo ya gayism na lesbianism. Mara nyingi watu kama wale wanakuanga na tabia kama zile. Ona huyu ni kijana lakini ako na tabia kama za kike kike. Huyo mtu inamaanisha sio yeye anaishi, lakini hiyo jini mahaba ndio inaishi badala yake. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 28 na mstari wa 7 utaona kwamba Sauli kuna wakati alikuwa na shida kwenye ufalme wake, maana Mungu alikuwa muongeleshi. Kwa hivyo akaamua atafute mwanamke mwenye roho ya utambuzi. Akamwendea mwanamke fulani alikuwa na roho ya utambuzi. Yule mwanamke anapozungumza sauti ni ya Samueli, lakini sauti ni ya Samueli lakini ni mwanamke. Kwa hivyo hapa inamaanisha kwamba ile spirit ya Samueli ndio ilikuwa ndani yule mwanamke, lakini sasa inaongea sauti ya mwanaume, lakini huyu ni mwanamke. Mara nyingi huwa inatokeanga namna ile. Kwa hivyo ukiona watu ambao wako na tabia kama zile, ujue kwamba sio wao wanaishi, ni watu wengine wanaishi badala yao. Na mara nyingi hiyo nimesema inatokeanga kwa wale wanawake ama watu ambao wanakuanga na pepo la utambuzi. Sijui kama naeleweka. Dalili nyingine ya kuonyesha kwamba mtu ambaye unaishi naye tayari ameshachukuliwa msukule, ni pale ambapo huyo mtu atakuwa anasikia uzito fulani katika kuyaendea mambo ambayo aliyaendea kwa urahisi. Ukiona kwamba kuna uzito unaosikia kulifanya jambo ambalo lilikuwa ni rahisi kulifanya, ujue kwamba kuna roho nyingine imeingia ndani yako, ambayo ile roho bado roho yako inaishi ndani yako, lakini ile ingine imeingia ndani yako ndio imekutia uzito wa kuona mambo yakiwa mazito ambayo uliyafanya kwa urahisi. Soma kwenye kile kitabu cha Mathayo 11:28. Yesu anasema, "Njooni kwangu enyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha." Anasema kwa maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Huyu ni Yesu anaongea. Yesu anaongea maneno yale kwa sababu anajua kuna watu ambao wamemiliki spiriti mbili ndani yao. Wako na roho ya mzimu, lakini roho zao bado ziko ndani yao. Ndio maana utaona wakati mwingine huyu mtu ako na tabia fulani, lakini wakati mwingine huyu mtu ako na tabia za kwake kawaida vile anakaanga. Petro kuna wakati alipagawa na pepo. Yesu akamwambia toka nyuma yangu, toka mbele yangu shetani. Ina maana Petro alikuwa ndani yake, lakini wakati ule kilichokuwa kinaongea ni pepo. Ina maana wakati ule alikuwa amepagawa na lishetani ama lipepo fulani ambao lilikuwa linataka limzuie Yesu asije akafa. Kwa hivyo ukiona dalili kama hiyo, ujue kwamba kuna roho ambao tayari imekupagaa na inataka ireplace roho yako, inyofoe roho yako ndani yako, ndio yenyewe ianze kutawala. Tofauti ukitaka kujua ni pale ambapo utasikia mzigo wa ndoa, mzigo wa biashara, mzigo wa utafutaji, mzigo wote ambao ni mzito kuliko vile ambavyo unaweza ukaubeba. Ukiubeba unasikia kulia, ujue kwamba huo mzigo sio wa Yesu. Huo mzigo ni shetani ameutua ndani ya mwili wako ama ndani ya roho yako ama ndani yako, na anataka uubebe. Na hiyo huo mzigo ujue ni bila shaka ni spirit iko ndani yako, na ukiendekeza italiplace roho yako ukue msukule. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye sehemu ya kwanza ningependa nifike pale, na nina imani ya kwamba kuna vitu ambavyo utakuwa umejifundisha pale. Kwa hivyo yale mafundisho yashike vizuri sana, na kama kuna mwenzako ambaye amekuwa na shida ya kwamba huyu mtu sio yeye anaishi ndani yake, bali ni mwingine, unafaa umuombee ama Unicontact kupitia kwa namba za simu na tutamsaidia. Baba, ni asante kwa sababu ya kunisaidia kufundisha somo hili kwa jina la Yesu Kristo.